Wanavifanya ndani ya Uislamu na wakatia masharti ya kuwa ili mtu apate mkopo, ili mtu na yeye ajiunge katika mambo yetu haya ya kukopeshana na yeye kukopwa, ni sharti awe katika kikundi hiki, na lengo kubwa ni kujishughulisha. Leo hii sasa wanajua kumuosha maiti, leo hii sasa wanajua kukata sanda, leo hii sasa wanajua Uislamu wao, jambo ambalo limekuwa ni adimu kwa akina mama, hata baadhi ya akina baba.
Naam.
Unaweza kumwambia mtu, hebu gazeti hili hapa, kitambaa hiki hapa, tuambie mwanamume sanda yake iko vipi? Anakwambia sijui. Maiti huyu hapa, mtoto wako kafariki, hebu kamshughulikie kumuosha. Anakwambia mimi siwaipo kuosha, nitakwenda kumwambia mzee Shabani aje kumuosha mtoto wangu. Wakati yeye mwenyewe alikuwa na wajibu kufahamu vile na muoshe mtoto wake, lakini umekuwa ni msiba, mambo ambayo sasa madrasa hii sasa inafanya kwa vitendo. Tena wakina mama, kwa kweli hawa wakina mama ni wakupigiwa mfano sana, na si ajabu ikawa hata baadhi ya mikoa mingine hawajui na wao. Si Shinyanga tu, ikatokea jambo hili limekuja kuibuka Shinyanga. Huu umoja huu mlioufanya nyinyi huu, mkakusanyana wakina mama sehemu moja chini ya viongozi wenu, chini ya harakati zenu ambazo mlizokubaliana, mambo yenu yote mmeacha huko, mkakaa sehemu moja. Nini kwanza Uislamu mbele, Uislamu mkatanguliza, halafu baada ya hapo sasa Uislamu tutauendesha hivi hivi tu, kwa sababu huu Uislamu huu bila pesa hauwezi kwenda. Mkajigurupu, mkasema sasa tunataka tuwezeshane sisi kwa sisi, tukopeshane, mkachangishana mpaka mkafikisha milioni 14 kwa nyinyi wenyewe akina mama tu, bila kwenda kwa mzee fulani, kwa tajiri fulani akakuwezesheni nyinyi, chukueni hizi. Hili jambo sio la Shinyanga tu, inawezekana hata mikoa mingine jambo hili hawana.
Takbir.
Sasa jambo la kupigiwa mfano. Ndio nikasema kwamba laiti kama ningeliambiwa na mimi ningekuja kuungeni mkono hapa, ningeliwaambia hata jamaa zangu kwamba jamani, na ndio maana nimechukua kidogo ka video kapaka kanani yaka tena kuonyesha watu wangu wawili watatu wanne, tuonge mkono kwamba jamani, hebu tuongeni mkono hawa watu kwa harakati zao ambazo wanazozifanya. Halafu jambo hili mimi nataka nilipeleke kwenye madrasa zingine za wakina mama, nikaongee nao, niwaonyeshe na hii ambayo niliichukua hapa.
Naam.
Naona juhudi za wakina mama hizo, hawa hawali chapati, hawa hawali makoronya, hawali sambusa, wanafanya harakati za dini. Hebu wasikizeni, na wao watapata kuja kuchukua ilmu, na ikiwezekana waje hapa wapate ilmu, wajifunze, na nyinyi mkubali kuwapokea na muwafundishe. Na mimi hii nitaisambaza madrasa zote. Mimi nitakwenda kwenye madrasa zile za kina mama. Kwa hiyo madrasa moja imeniita hiyo, nitawaambia haya na wazungumza hapa, nitawaambia kama niliona huko hayasemeki, ila tupangeni muda tukae tu niwaonyeshe, kwa sababu ni mazito. Kwa hiyo mimi na kupongezeni sana Na kuombeeni dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini msikomelee tu kwa nyinyi tu, bali mwashawishi na wakina mama wengine walioko huko pembezoni huko, na wao wajiunge, kwa sababu mafanikio haya ndiyo ambayo hata serikali yetu hii ya awamu ya tano hii inapiga kelele wakina mama wajikwamue, kwa sababu sio nyinyi tu, bali hata waume zenu mnaweza mkawakwamua juu ya jambo hili.
Naam.
Sio nyinyi tu. Na hasa hivi sasa ambapo kumeibuka unyanyasaji wa kijinsia, nyinyi mnaufahamu. Mwanamke hawezi kusema mbele ya mwanamume, mwanamke hawezi kutoa ushauri mbele ya mwanamume, lakini kwa nyinyi, kwa haya, hata mwanamume anaweza kukupa heshima kubwa sana. Kwa sababu ya nini? Ya pesa.
Naam.
Sababu ya pesa. Inna darahima fil amakini kullu taksur rijala mahabbatan wa jamala fahiya silaha man arada fasaha wa hiya silaha man arada qitala. Hakika pesa katika sehemu zote huwa pesa hiyo inamvisha mtu akawa mtu yule anapendwa na mtu yule akaonekana mzuri, hata kama ana makengeza, lakini madamu ana pesa anaonekana hana makengeza, ana pesa.
Naam.
Mwanamke akiwa na pesa bwana, watu wanakwenda mimi watu wengi huwa nawaambia jamani, mimi kuna watu ambao umeniletea kina mama wanataka kuolewa, wanataka watu tuwastiri. Kila anayekuja kwangu ananiambia shekhe ana nyumba, shekhe ana pesa. Sasa hawa tayari wana pesa. Sasa kama madamu wana pesa, basi hata mwanamume anazungumza naye kwa makini.
Naam.
Hawezi kusema sasa wewe ulikuwa wapi? Hauwezi kusema hivyo kwa sababu ana kitu. Ndio silaha kwa mtu ambaye anataka kupambana na mtu, pesa.
Naam.
Mtu mwenye pesa hata kama akijamba hapa, watu wanakaa kimya kama vile hawakusikia. Lakini wewe kapuku ukijamba hapa, umeharibu pesa. Kwa hiyo mama zangu, mimi nakupongezeni sana. Hili jambo ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo hili la kukuungeni mkono hili, mimi nitakuungeni mkono na mimi nitazungumza na ndugu yangu huyu tena kwa muda mfupi tu. Mimi nitazungumza na watu wangu na nitawaonyesha. Nishaipiga picha moja hii na ni hii moja hii. Nipiga picha hii ya ambayo nitakwenda kukuonyesha kwa jamaa yangu, kwa jamaa zangu, hii tutakuungeni mkono bila matatizo. Lakini la pili, hivi vitabu mlivyosema hivi, vyenyewe mimi nitakupeni vitabu vyote ambavyo mtakavyovihitaji. Na shekhe yeye ataniambia kama ni mnataka mabadi hiyo, kama mnataka sijui nini, vyote mimi nitakupeni vitabu vyote, kama ni mashafu, kama ni nini, tutakuwezesheni. Na hao wengine wote hao walioko hao tusiwaache, na wao tuzungumze nao kwa lugha nzuri, lugha iliyokuwa ya utaratibu, na wao wajiunge pamoja na sisi. Sisi tena tusiachane tena kwamba ulikuwa haupo, ulikuwa hapana, wote tunde kundi liwe kubwa. Na mimi nikianza kampeni zangu za kuambia kina mama kwamba waje kujifunza huku, na sisi tutoe katika tuwe tunatoa lugha nzuri ya kuwapokea wale na kuwafundisha, ili elimu hii iendelee vizuri.
Naam.
Na mimi kuna mtu mmoja wa serikalini huko, ni kiongozi wetu hapa hapa, mimi nitamshawishi mpaka nimlete hapa.
Naam.
Nitamleta hapa, alafu nyinyi sasa mzungumze yale ambayo mmefanya mpaka nyinyi mkafikisha hayo mamilioni 10 na ngapi na 4, mlianzaje, mlifanya nini? Na yeye akihamasika, jua najua atahamasika tu, anaweza kukusaidia, ni jambo ambalo ni kubwa.
Msalie Mtume.
Ama mengineyo haya nafikiria kwanza siwezi kuzungumza kwa sababu ilikuwa ni ghafla tu, Sheikh ananiambia jana tu. Sasa tunaitwa watu kwa kilioni hapo, Sheikh ina mama anakuita huko, sikujiandaa jambo na jambo lolote, labda kama ni harakati tutafanya harakati, na mimi mwenyewe niko katika kwenda tena huko kwa kina mama, niliko tena kina mama wengine tena huko, na mimi nakuungeni mkono kwa hali na mali, inshallah billahi taufiki, Mwenyezi Mungu atupa kila la khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Asante sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe wetu wa mkoa na kadhi wetu, nashukuru kwa maneno yako ya busara. Sote naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe wenye kuyafanyia kazi. Akina mama mmepewa kazi moja kubwa. Shekhe ameahidi ataleta mtu wa serikali kwetu hapa. Kwa hiyo.